Je, serikali ya Tanzania iko tayari kwa uzinduzi huu mkubwa kwenye historia ya kandanda la Afrika? Ulaya ilishindikana, kwingineko ilishindikanika, lakini Afrika inawezekanika. Uzinduzi ni Dar es Salaam, Tanzania.
Asante sana Evans. Wa Tanzania, serikali ya Tanzania, wapenda soka wote barani Afrika, tuko tayari kwa uzinduzi wa hili tukio kubwa na la kihistoria ambalo sisi wa Tanzania tumepata heshima ya kuwa wenyeji. European Union au UEFA walijaribu kuanzisha Super League lakini wakashindwa, ila CAF wameweza kuanzisha African Football League ikijumuisha timu nane bora kabisa barani Afrika. Wamechukua timu ya kwanza mpaka ya nane, wamepiga mstari pale. Timu nane bora kabisa barani Afrika ndio zinaingia kwenye tukio la kwanza kabisa, na sisi Tanzania tuna bahati. Bahati zetu ni tatu. Bahati ya kwanza, ufunguzi unafanyika hapa. Maana yake nini? Dunia yote ya soka inakuja Tanzania. Rais wa FIFA anakuja hapa, rais wa CAF anakuja hapa, wadau wote wa soka wanakuja hapa, hata Arsene Wenger anakuja hapa. Hiyo ni heshima ya kwanza. Heshima ya pili, timu yetu ya Simba ni moja kati ya zile timu nane, lakini ndio imepata heshima ya kucheza mechi ya kwanza. Hiyo mechi nyingine zote zitasubiri mechi hii ya kwanza ichezwe, afu ndio zingine ziweze kuendelea. Ni heshima hiyo, lakini kwa sababu ya maandalizi mazuri ambayo tumeyafanya, CAF wametuongezea jambo jingine, wametuongezea mechi nyingine tarehe 22 ya mwezi Oktoba. TP Mazembe Englebert watapambana na Esperanza ya Tunisia hapa.
Hiyo ni sifa kubwa sana kwa Tanzania.
Kwa hiyo
Kama Watanzania wananufaika na nini na haya yote yaliyofanywa na CAF na FIFA kwenye mashindano haya?
Watanzania tunanufaika sana. Biashara, matangazo. Nchi yetu Tanzania tunaiweka sokoni kwenye matangazo. Watu wengi watajua sana Tanzania na vivutio vyake na uzuri wake. Wapo ambao watakuja kwenye tukio hili lakini penda kubaki hapa hapa. Lakini tukio hili linapokuja ni uchumi, ni fedha. Angalia uwanja unavyopendeza. Wenzetu wa CAF wametusaidia kwenye ukarabati wa uwanja, hasa sehemu pitch ya kuchezea. Hiyo ni faida kubwa, lakini shughuli ya uzinduzi ambayo yeso yake ndio inaendelea sasa, wanaofanya ile yeso wote ni Watanzania, watakayezindua wote Watanzania. Lile jukwaa litabaki hapa baada ya shughuli hii. Kwa hiyo hizo ni faida, lakini inatoa ajira. Ugeni unapokuja kwa mechi hizi mbili, hoteli zinajaa. Kwa hiyo unaona kabisa ndani ya siku mbili timu nne kubwa zitakuwa hapa.
Sawa sawa. Kwa kifupi tu ni kama salamu ya AFCON ya 2027 hii, sio?
Kwetu haya tunaonyesha Waafrika, tunaonyesha dunia kwamba tuko tayari kwa AFCON 2027 na tunapata uzoefu sana kwenye maandalizi haya. Tunajua hata AFCON tuzidishe viwango viwe kiasi gani.